Mwalimu wa wachambuzi ndugu Mpoki Buya Kamina Mwandagasia,
Nani anaongea?
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Isaya Benson Mwakilembe. Ndugu yangu, naendeleaje huko uliko?
Mimi ninaendelea vizuri, ingawa kuna watu wengine wananiambiaga wewe sio mwalimu, ila ni mwalimu wa uchochezi.
Wewe hapo au mimi?
Mimi hapa sasa, mwalimu gani unafurahia watu wakifa?
Umefurahia wapi watu wamekufa?
Ndugu yangu, sijui mi ni wapi sasa, si ndio masingizio tu sasa. Okay tu
Sasa matatizo ya watu wengine tumeyafanya kuwa ya kwetu.
ndo eh.
Shida kubwa ni kwamba matatizo ya watu wengine tumeyafanya kuwa ya kwetu sisi.
Mm-hmm. Eh.
Yaani wamefeli wao, lawama tunapewa sisi.
Ndio.
Umeona? Yaani sisi huko tuko huko, yaani mambo mengine ni ya huko huko. Sisi ni kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha michongo michongo, watu waishi maisha halisi zaidi. Sawa?
Mm-hmm.
Sasa hauwezi kwamba matatizo ya watu wengine huko ukanipachika mimi. Mimi unanipa shida za watu wengine manake. Mwakilembe, tuendelee bwana, tuendelee.
Tuendelee, tuachane nao, maana hasa unajua wakwambia hata mitume pia walipingwa. Sasa juzi juzi hapa, juzi tuseme yes, baada ya kikao ambacho kimekaa huko nchini Senegal, tuliona kuwa rais ambaye ni Bwana Bassirou Diomaye Faye akamwagiza waziri mkuu wake Bwana Ousmane Sonko kuwa aweke sasa, alete mpango mkakati wa kazi na pamoja na masuala ya kiuchumi pia, lakini pia waliahidi kupunguza gharama za maisha ambazo ndizo zimekuwa ni tatizo kubwa sana kwa Afrika, na mataifa mengi yamekuwa yakisingizia uongo uongo tu eti vita, tatizo ni vita vya Urusi na nini na Ukraine, ndio maana maisha yamekuwa juu, mafuta yameenda juu sana. Lakini kuna nchi huku huku za Kiafrika mambo hayaendi hivyo kama ambavyo baadhi ya mataifa wanasingizia. Sasa taarifa zilizoko ni kuwa mashirika haya ya kigeni pamoja na wawekezaji kutoka nje wanatiwa wasiwasi sana sana na taifa la Senegal, hasa kwa hawa vijana wawili hawa wanaona kama wamekuja na moto mkubwa sana. Sasa nitaka kupata uchambuzi wako kuhusiana na hili, wewe unasemaje?
Mwalimu.
Eh.
Sasa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, matatizo ya Afrika yanasababishwa na Waafrika wenyewe.
Mhm.
Chinua Achebe ambaye napenda sana kumzungumzia, mara nyingi amekuwa akizungumza kwamba the problem of Africa it's always about leadership.
Mm.
Matatizo mengi ya Afrika yanasababishwa na viongozi wetu hawa ambao tunawachagua, hawa ambao tunawaamini, hawa ambao tunawasifia sifia kila kukicha. Hawa ndio chanzo cha matatizo yetu sisi raia.
Mhm. Mhm.
Tumewapa nguvu, tumewapa kila kitu, tumewapa kila kitu, tumewapa sifa nyingi, tumewafanyia kila namna, lakini hawa viongozi wetu hawa ndio tatizo.
Mhm.
Mwakilembe, nanielewa lakini ninachozungumza.
Nakuelewa na ninakupata vizuri sana.
Sasa ukiangalia kinachoendelea Afrika Magharibi kule ni kwamba wanasingizia vitu vingi sana, walikosa hoja, sababu si hawana akili.
Eh.
Akili hawana viongozi wetu.
Mhm.
Akili, wananchi wana akili kuliko viongozi wetu.
Mm.
Hawa wamepachikana pachikana.
Mhm.
Akili ndio maana mambo yale yale ya damu na nini? Damu na pesa. Kwa neno la Mungu.
Mm.
Yupo kiongozi anasema hii nchi msilaumu sana. Mbona mtu mmoja anasema kwamba kwani wewe na mke wako kwani kila siku mnafanyaje sijui. Umeona?
Mm.
Mtu kauliza swali, mbona shida ya umeme ni kubwa? Ama kwani wewe na mke wako mnakula, yaani vitu vya ovyo ovyo.
Mm.
Wanatupa hoja nyepesi kwenye mambo magumu.
Mambo mazito.
Tunahoji vitu vigumu, tunahoji mtu anakupa jibu jepesi kwenye mambo magumu.
Yaani mtu
Unasingizia vita vya Urusi na Ukraine, una akili wakile, yaani wewe unawezaje sema kwani sisi ni wa Ukraine sisi?
ndo hapo, yaani nitaka kusema yaani mtu ana njaa unampa ice cream badala ya kumpa chakula kigumu ili ashibe.
Sasa bora umempa ice cream, unampa bigiji hajatafuna ili aongeze njaa zaidi.
Eh.
Au unampa chungwa, mtu ana njaa unampa chungwa, kula chungwa itakusaidia. Kwa chungwa ina asidi.
Mhm.
Mwalimu, neno la Mungu,
Aha.
ifike hatua tuache kulaumu watu wa nje.
Ndio.
Mifumo ya nje ndio imechangia pakubwa hapa tulipofika.
Mhm.
Mambo mengine mbona yanawezekana?
Mhm. Mhm.
Mambo mengine yanawezekana kabisa kabisa.
Wamejaa watu tunaita nini corrupt mania ndio wamejaa huku kwenye uongozi wetu, kwamba watu wachache wamejipa wao ndio jukumu la kuhodhi mali za watu wote. Mwisho wa siku tunapowahoji na kuwauliza hawana majibu ya moja kwa moja, utasikia wanakuambia tu kwamba bana ni vita vya Urusi na Ukraine.
Mm.
Utasingizia vita vya nani huko vya Israeli. Una madini, una mito, una ardhi, una kila kitu. Israeli ndio amesababisha tumefika hapa tulipofika.
Mm.
Huu upuuzi ndio hautakiwi. Sasa wale vijana wale unaowazungumzia wale wawili kule upande wa Afrika Magharibi, wale vijana wale, Mungu awasaidie sana. Wale vijana Mungu awape sana maarifa, wasije wakakengeuka.
Mm.
Wana demokrasia na wale vijana tunataka ile nchi wainyooshe, ile nchi inyooke, iwe mfano kwa wengine.
Mm.
Unasikia uchumi wa Senegal, wa Niger, Burkina Faso, watu isipokuwa kuna magaidi kule hawataki tutulie. Wameingia viongozi ambao wana nia njema, wana nguvu, wana maono, lakini wamepeleka magaidi ndani ya Senegal.
Mhm.
Magaidi wamejaa Mwakilembe na Mali, magaidi wamejaa kule Burkina Faso, magaidi wamejaa Niger.
Mm.
Hawataki tufike, hawataki tufike.
Mm.
Sasa mwisho wa siku Mwakilembe, nimeona taarifa ambayo amezitoa huyu nani, huyu Faye na ndugu yake Faye, huyo kiongozi wa wenye wake wawili, nani wake wawili yule, tukao muige mfano Mwakilembe.
Eh, eh.
Unakuwaje na mke mmoja? Kwani ni mzazi wako? Uwe na wanawake wawili, watatu, wanne, watano, upate akili ya kuchemka.
Mhm.
Unakuwa na mke mmoja, kwani ni ndugu yako? Sasa Faye ametoa amri
Ukiwa na mke mmoja akili inalala.
Unakuwa mjinga tu. Sio una changamoto, unakuwa mjinga.
Eh.
Huwezi kuna wewe. Sasa wewe una mke mmoja utakuwa mjinga, changamoto unazitolea wapi sasa? Unahisi kitu kipo sawa, kumbe mambo hayako sawa.
Haya bwana.
Sasa mwalimu wa neno la Mungu ukienda mbele, Faye kama Faye alitoa amri jana.
Mhm. Mm.
Alimtaka waziri mkuu wa taifa hilo.
Mhm.
Ndio waziri mkuu ndo anayesimamia biashara zote nchi nzima.
Mm.
Waziri mkuu ndo kila kitu. Ukiona nchi inasuasua, unajua una waziri wa ovyo. Msitafute lawama kwa watu ambao wasiokuwa na hatia. Ukiona nchi inasuasua, unajua waziri mkuu ni wa ovyo. Sasa amemwita waziri mkuu Faye.
Mhm.
Ameanzia pale juu kwanza kabla hajafika kule chini.
Yes.
Ametoa kazi. Ameanza pale juu kwa waziri mkuu.
Mhm.
Amemwambia Ousmane Sonko, naomba upitie, pitia mambo yote ya fedha, makampuni, yani mambo ya fedha, angalia kwenye hazina tuna shilingi ngapi, tuna benki ngapi, miamala mingapi, pitia, tuna pesa ngapi nje, pitia pesa zinaingia shilingi ngapi, pitia makusanyo ni yani pitia kila kitu, kila kitu kinachohusiana na mambo ya fedha, pitia, naomba ripoti mara moja.
Mhm. Mhm.
Umeona wanaume hao?
Mhm.
Umeona wanaume, pitia kwanza, pitia. Yani kabla sijaanza pitia huko, yani pita pita huko, zunguka, ingia ingia kule, nenda benki, nenda wapi, zunguka kule mifuko ya mashirika ya umma, si nini, pitia, zunguka kule, pitia kwanza, tuangalie tuna shilingi ngapi.
Mhm.
Unipe ripoti kamili nijue naanzia wapi. Hiyo ni. Unaona viongozi?
Mhm.
Unaona viongozi mwalimu?
Nimeona.
Unaona viongozi? Yaani maana yake hapo kuna watu naenda kula kwao.
Mm. Mm.
Hapo kuna watu naenda kula kwao.
Mhm.
Yaani hapo maana yake hapo ni tumbo joto anapitia Ousmane Sonko.
Mhm.
Wale vijana wa Vladimir Putin wale. Hawataki kumwangusha mzee wao.
Eh.
Na Putin amesema hivi, unapokuja kufanya biashara na mimi, uwe umenyoka.
Mhm. Yeah. Mm.
Uwe umenyoka. Sitaki watu ambao hawajanyoka nyoka.
Mhm.
Uwe umenyoka. Putin anataka watu ambao wamenyoka.
Mhm.
Yaani kwanza anza na nchi, yaani nchi yako inyooke, nchi yako kwanza inyooke, yaani inyooke vizuri, unyoshe mstari kama rula, ndo uje kufanya biashara na mimi.
Mhm. Mhm.
Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, aka eh?
Hataki wahuni. Hataki wahuni.
Hataki wahuni huko kwa kwenu.
Mm.
Eh? Sasa Faye kama Faye ni mfano wa kuiga, yani tunatamani sana Mwakilembe ule si angekuwa hata rais wa Malawi, yani si tufanyeje Mwakilembe yule?
Mhm. Sasa
Tufanyeje Faye Mwakilembe awe hata rais wa Malawi tu, sio Tanzania, awe Malawi hapo.
we, mhm.
Maana Tanzania tuna rais, awe rais wa Malawi.
Mhm.
Au la Malawi au Msumbiji au Mozambiki, yani yule Faye wa Senegal awe Malawi hapo au Mozambiki hapo.
Mm.
Wale wakina nani wale wakina Abraham Tichani waje karibu karibu Zambia hapa.
Au Zambia. Mhm.
Wakina nani wale wakina Ibrahim Traore wale wana maisha hata hapa, hata Burundi hapa. Wale wakina nani wale kule Assimi Goita wale maisha hata hapa Kongo hapa. Kongo hii ya wahuni hii wanasema wanajiita walinda amani hapa Kongo. Nalinda amani ya nani wewe?
Ina amani ipi? Una amani wewe? Nchi yako haina amani, unasema haina amani. Ni haina amani. Wakati nchi yako haina amani, umechanganyikiwa. Kwa hiyo mwalimu, iangalie mataifa mengi ya Afrika Magharibi, wao pesa zao walikuwa wanahifadhi Ufaransa.
Mhm.
Angalia upumbavu walikuwa wanaofanya kwa miaka zaidi ya 60, eti wao hizo hayo mataifa 14 yaliyokuwa makoloni ya Ufaransa wanahifadhi pesa zao Ufaransa, hawana benki kuu, Central Bank,
Mhm. Mm. Mhm.
hawana Central Bank, ndio wanahifadhi pesa zao Ufaransa.
Mhm.
Alishauri Patrice Emile Lumumba, no, Kwame Nkrumah Addis Ababa kwamba lazima we must have a Central Bank of Africa.
Mm.
Tuwe na benki yetu Center ama Central Bank of Africa, tuwe na benki ya Afrika.
Mm.
Sasa hivi tuna Bank of Africa, lakini Bank of Africa ambayo tunayo wameweka hela wazungu.
Mm.
Upuuzi mtupu. Sasa akasema sasa pitieni tuangalieni akaunti zetu kama yani, kwa sababu ni mwanzo wa kujitoa kule.
Mm.
Huwezi kuwa na benki yako unaweka pesa Ufaransa, umechanganyikiwa.
Mhm.
Umechanganyikiwa.
Mhm.
Lakini ndo Mwakilembe, kusoma muda umeenda, nitaka nikusomee kitu kimoja mwalimu.
Mm.
Naomba dakika chache sana mwalimu wangu. Sijui uka nani, tuende kidogo nisome kitu kimoja hapa.
Eh.
Kwa kumalizia tu ili tuweke mambo sawa.
Haya.
Tuweke mambo sawa, tuangalie sifa chache tu.
Mhm.
Sijui kama nitayai hapa, hii hapa, hii hapa, nitapata hii.
Mm.
Sifa ya viongozi wa Afrika Mwakilembe, anakwenda kujenga Ufaransa, kununua manyumba Ulaya na Marekani.
Mhm. Mm. Mm.
Utafikiri atazikwa huko.
Mhm.
Viongozi wanaibia wananchi wao. Afrika hiyo Mwakilembe.
Yeah.
Akiumwa anakwenda kutibiwa India, Ujerumani na Ufaransa.
Mhm.
Watoto wake wanasoma Marekani na Ulaya. Benki akaunti kuu ya kwake binafsi ameweka Denmark na Ufaransa na Marekani.
Mm. Mm.
Matumizi yake yote anafanyia China. Utalii wake anafanyia Ulaya. Anakwenda Roma au Maka kusali, lakini akifa anazikwa hapa hapa Tanzania, hapa hapa Afrika.
Mm.
Wakipata vyeo na pesa wanaoa wazungu.
Mm.
Wanauana wao kwa wao. Ni wavivu wa kufanya kazi, wanapenda mteremko, wanaendekeza ukanda, ukabila, uchama. Wanaabudu sana wazungu kuliko Mungu, wameshika sana dini za watu wengine kuliko za kwao, wametawaliwa kifikra na kiuchumi na mambo na mifumo ya watu wa nje, wanaamini mikopo itawasaidia. Viongozi wanashinda Ulaya kuomba misaada, hawana ndoto na malengo makubwa, wanawaza mapenzi, rushwa, ngono na kuwaibia wananchi wao.
Mm. Mm.